Stendi ni kuna uchafu, lakini vile vile unajua, kwanza sisi tunaifanya hii kazi mara nyingi tunaonekana wauni, kwa maana sisi tunajua, kwa sababu kijiweni tunakaa hapa hapa, unapo ukizunguka utaona watu wanakunywa kahawa, wanafanya nini, wanakaa hapa hapa kijiweni. Kwa hiyo lazima mazingira yaliyokuwepo, lazima mazingira yawe masafi,
Mpiga debe ni mtu kama wengine. Debe ni kazi kama zingine, kwa sababu kazi zote ambazo unayofanya unapata riziki ni kazi. Kwa lazima uheshimu kazi yako. Na sisi tumetambua uwepo sisi kwa stand kama ni kazi. Ndio maana tunafanya yote haya ili jamii itambue kama sisi tupo. Kwa jamii tuamini, sio wale wapiga debe ambao wa miaka iliyopita. Tumebadilika, tumejitambua. Mambo yako mazuri. Hata wahalifu ukiangalia kwa zamani, matusi stendi, ulevi, sasa imepungua kwa kiasi fulani.
Ambayo tunalifanya sisi wenyewe kama vijana wa stendi na kama vijana wa makondakta na chama cha makondakta na wasaidizi wake. Usafi huu ni usafi, lazima tufanye usafi kwa sababu usafi si amri ya rais tu. Usafi ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mahali lazima tuwe wasafi. Swala hili sio kwamba tunaifanya leo kusitisha, hapana. Na kabla haijafika mwezi huwa tunafanya baadhi ya maeneo ya stendi zetu, na ndio maana mpaka tokea limelipuka katika ugonjwa wa corona, sisi kama maeneo yetu ya stendi tunaendeleza kufanya usafi na tunaendeleza kuwekea watu maji ya kunawa mikono na kuweka vitu vile vya kuepusha magonjwa ya corona, mlipuko wa corona. Tunachokiomba sisi ni kuungwa mkono. Sisi kama vijana umoja wa makondakta na wasaidiaji VDS bado tuna changamoto katika vitu vya kufanyia usafi. Na ndio maana leo wenyewe waandishi wa habari mmeshuhudia tumefanya usafi, tukaona baadhi ya mifagio na baadhi unaona watu wetu au vijana wetu walioko nyuma wengine mpaka sasa hivi wanaona vile vya kufanyia usafi wengine hawana. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya matoroli, bado tuna changamoto ya kubebea vile vitu vya usafi. Tunachokiomba kama kuna viongozi wanasikiza ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa, tunaomba tushirikiane tuendelee kupata vifaa vingine vya kufanyia usafi, yakiwemo matoroli na yakiwemo vitu vya kushikia nini uchafu.
kwa sababu kuna mazingira ambayo yamemesha kama stendi, tupo stendi hapa, kuna stendi hapa ilipo kwa stendi ya Sahara, abiria wanashushiwa mali asili pale. Mali asili sio sehemu rafiki. Kwa mfano mtu akifusha usiku au sio usiku au mchana, au kuna wanafunzi hivi wanafungua shule. Kwa hiyo watoto wakifungua shule hapo kutoka mali asili hapo kuvuka katikati kwenda mpaka kule Sahara, au hizi gari zinazotokea sasa zinapitia kule kanisani, bado kuna changamoto katika hayo mazingira tunakuwa tunafanya.